Bondia Daniel Wanyonyi ambaye anatokea Kenya ameongea na kutamba juu ya kipigo ambacho atakachompatia Mandonga kati siku ya kesho ambayo ni Jumamosi na kumfanyia ajabu sana, kwani Mandonga amezidi kutamba, lakini Wanyonyi amesema atamtambisha kwa ngumi kuliko vile ambavyo yeye Mandonga anatamba kwa mdomo. Kwa hiyo tutegemee maajabu makubwa sana ambayo yatatokea siku ya Jumamosi ambayo ni kesho, lakini Mandonga amekuwa akiongea sana kuliko kufanya vitendo, ndivyo ambavyo amesema Daniel Wanyonyi kutoka huko Kenya. Hapa chini nimekuwekea video ambayo inaeleza kila kitu ambacho Daniel Wanyonyi bondia kutoka Kenya akieleza kila ambacho atakifanya siku ya Jumamosi.
Huyo ni mdomi amesema, lakini mimi mwenyewe niko hapa. Tutaona kesho kama atafanya hivyo vile anasema, na ushindi ni yetu. Wakenya msiwe na wasiwasi, ushindi itabaki hapa nyumbani, hakuna mahali ushindi inaenda. Kwani ameua wangapi? Akisema mambo ya kaburi ameua wangapi? Isipokuwa mimi naona ni kupoteza, amepoteza pale. Mimi sijaona kuua ameua. Ameua wangapi? Akisema mambo ya kuua. Tutaka watulie, kesho tupatane pale juu. Alafu aone akipoteza.
Wanyonyi, mashabiki wa Kenya unawaahidi nini?
Hawaidi ushindi. Wasiwe na pressure, ushindi inabaki nyumbani. Ushindi inabaki nyumbani.
Unaweza kumwambiaje huyu Mandonga na Watanzania kwa ujumla?
Naweza ambia kuongea kwake imeisha leo. Kesho sasa ndio tuone sasa mbivu na mbichi. Ameongea sana, lakini sasa tumemaliza kuongea leo, kesho ni kucheza.
Yeye anasema siri yake ni kuongea. Siri yako ni nini?
Siri yangu ni kutembeza mkono pale juu. Mimi nimejaliwa kupigana, sijajaliwa kuongea. Kila mtu amepewa kipawa chake. Kama yeye amejaliwa kuongea, naona yenyewe ana kipaji cha kuongea. Upande wa mkono mimi nimejaliwa kupigana. Labda taonana kesho.
Atamaliza raundi zote?
Kama anaweza ni sawa, sikatai. Lakini kama atalemewa shauri yake.
Usiache kusubscribe, ku like na kucomment Kanoni the Great Media. Mimi ni Petro Kanoni, still watch it.